KTN.
Naam, tusonge mbele mtazamaji. Madai ya hivi karibuni kuhusu kuuzwa kwa Bomas of Kenya kwa kampuni ya kigeni yamezua hisia mbalimbali miongoni mwa Wakenya, wengi wakieleza wasiwasi kuwa huenda taifa likapoteza sehemu muhimu ya urithi wake wa kitamaduni. Serikali kwa upande wake imetupilia mbali madai hayo, ikisisitiza kwamba Bomas bado ni mali ya umma, huku Wakenya wakizidi kuulizana maswali mengi kupitia mitandao ya kijamii. Swali kuu ni je, sauti ya mwananchi inazingatiwa katika maamuzi yanayohusu hazina ya taifa? Mwanahabari wetu Akida Kasim anaarifu zaidi.
Bomas of Kenya ilianzishwa mnamo mwaka 1971 na serikali ya Kenya kupitia shirika la maendeleo ya utalii kwa lengo kuu la kuhifadhi, kuenzi na kuonyesha utajiri wa tamaduni za jamii mbalimbali humu nchini. Kwa miaka mingi, eneo hili limejulikana kwa makazi ya kijadi ya kijamii, ngoma za kitamaduni na maonyesho ya kila siku yanayowavutia wengi kutoka ndani na nje ya nchi. Jina Bomas lina maana ya vijiji, likiwa ni jina linaloendana na nafasi ya eneo hili linaloangazia vijiji 23 vya jadi vinavyowakilisha makabila mbalimbali ya Kenya. Hata hivyo, baada ya zaidi ya miongo mitano, huenda utambulisho huo wa kitaifa unaowafanya Wakenya kujivunia Bomas ukadidimia. Katika kikao cha jana na kamati ya bunge, waziri wa utalii Rebecca Miano alihojiwa vikali kuhusu uamuzi wa wizara yake kuendelea na ukarabati wa Bomas of Kenya kwa gharama ya shilingi bilioni 31.6 bila idhini ya bunge. Miano alisema kuwa wamezingatia masuala yote yaliyoibuliwa na wabunge na akaahidi kushiriki maelezo ya kina kuhusu ukarabati unaoendelea. Aidha, alifichua kuwa ufadhili wa mradi huo ulitolewa kutoka Wizara ya Michezo, Utamaduni na Turathi na kuhamishwa rasmi chini ya wizara yake kufuatia agizo la kiutendaji kutoka kwa Ikulu. Bomas of Kenya pia imekuwa kitovu cha kujumlisha matokeo ya uchaguzi wa urais nchini tangu mwaka 2013, huku likitajwa zaidi katika uchaguzi tata wa mwaka 2022. Eneo hili pia hutumika kwa mikutano mikubwa ya serikali ikiwemo ule wa utekelezaji wa ripoti ya kamati ya majadiliano ya kitaifa NADCO uliofanyika Februari mwaka 2024. Hata hivyo, hivi majuzi gumzo limeibuka katika mitandao ya kijamii na majukwaa ya kisiasa kuhusu hatma ya taasisi hii ya kihistoria kufuatia madai kuwa huenda Bomas imeuzwa kwa mwekezaji kutoka nchini Uturuki. Mnamo tarehe 9 Machi mwaka huu, aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua alijitoa kimasomaso akidai paruanja kuwa serikali ilikuwa imeuza Bomas of Kenya kwa raia wa Uturuki, akiongezea kuwa baraza la mawaziri wakati huo tayari lilikuwa limeidhinisha mpango huo, madai ambayo baadaye yalipingwa vikali na katibu katika Wizara ya Jinsia, Utamaduni, Sanaa na Turathi, Bi Ummi Bashir.
Bomas of Kenya imeuziwa Mturuki. Bomas of Kenya imeenda, ililetwa pale cabinet, nikapinga peke yangu. Watu wengine yote hapo ni waoga, wakiona rais wanatetemeka namna hii.
Licha ya kauli hizo rasmi, sintofahamu bado imetanda miongoni mwa wananchi. Wengi wao wameelezea wasiwasi wao katika majukwaa ya mitandao ya kijamii kama vile mtandao wa X. Maswali mengi yanazidi kuibuka. Je, tunalinda urithi wetu wa kitaifa ipasavyo? Na je, sauti ya mwananchi inazingatiwa katika maamuzi yanayohusu hazina ya kitaifa? Akida Kasim, KTN.
Kwingineko ni